Huyu bwana pamoja na ndugu zake wanne alishawahi kuiteka ndege ya Air Tanzania ambayo ndani yake alikuwepo Method Kilaini, askofu wa kanisa Katoliki.
Kichwa chote kikapasuka.
Cha kushangaza, watekaji wawili waliingia kwenye misheni hiyo ya masaa 36 pamoja na wake zao na watoto. Badala ya ndege kwenda Dar, wakaiongoza hadi Uingereza. Walipofika wakataka kuongea na mtu ambaye inaelezwa kuwa aliwahi kuiongoza Tanganyika kwa siku 3. Si mwingine bali ni Oscar Kambona. Ilikuwaje? Na huyo Kambona ambaye hatajwi tajwi sana ni nani? Agosti 13 mwaka 1925 katika kijiji cha Kwambe kusini mwa Tanganyika alizaliwa Oscar Satiel David Kambona. Baada ya elimu ya awali akaenda Dodoma Alliance Secondary kusoma kwa ufadhili kutoka kwa askofu wa kanisa la Kianglikana, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kusali sala ya Baba Yetu vizuri, tena kwa Kiingereza. Baadaye alienda shule ya Tabora na akasoma pamoja na Rashid Kawawa, Job Lusinde, George Kahama na wengine ambao baadaye walikuja kuwa watu mashuhuri serikalini. Akiwa Tabora, Kambona akafahamiana na Julius Nyerere ambaye alikuwa ni mwalimu wa biolojia na Kiingereza katika shule ya St Mary's Tabora. Ilipofika mwaka 1948, Kambona akahitimu na akajiunga na chuo cha ualimu na baadaye akaenda kufundisha shule ya Alliance Dodoma ile aliyoisoma. Lakini alipofika mwaka 1954 akaamua kuingia rasmi kwenye siasa za ukombozi. Siku moja alienda kuomba kazi ofisi za TANU. Akasema, najua hakuna pesa ya kunilipa kwa sasa, nipeni kazi niwaletee wanachama, walipe ada, chama kijiendeshe. Akakubaliwa na Kambona akaanza kazi kama katibu wa organizesheni wa TANU. Baada ya miezi kadhaa, TANU ikapata wanachama wapya 100,000. Chama kikapata nguvu. Ndipo hapo Kambona akawa mtu namba 2 kwenye chama, akiwa katibu mkuu wa TANU.
Kambona akawa namba 2 katika chama.
Wanachama wakamshangilia kwani alifanikiwa kufungua akaunti ya kwanza ya benki ya TANU. Mpaka kufikia mwaka 1955, timu ya wapigania uhuru iliongozwa na Julius Nyerere, Oscar Kambona, Bibi Titi Mohamed na Sheikh Suleiman Takadir aliyekuwa kiongozi wa wazee wa wakati huo. Mwaka 1957, kwa ufadhili wa serikali ya kikoloni, Nyerere akamtaka Kambona aende kusoma sheria chuo kikuu cha Middle Temple Uingereza, ili Tanganyika ikipata uhuru, Kambona asaidie kuandika katiba ya uhuru, Independence Constitution. Akaenda, na akiwa huko mwezi Juni mwaka 1957, shirika la utangazaji la Uingereza BBC likaanzisha idhaa ya Kiswahili na Kambona akawa Mwafrika wa kwanza kutangaza uwepo wa BBC Swahili.
Huu ni mji wa London. Leo kwa mara ya kwanza BBC London inawasalimia wenyeji wote wasemao Kiswahili katika lugha yao wenyewe. Salamu alaikum. Twatumaini kwamba mtasikiliza vyema kila Jumanne na Alhamis na kwamba mipango yetu itaongeza starehe na maarifa yenu.
Akiwa ng'ambo, Kambona aliendeleza harakati za TANU, huku chumba chake kikiwa ni kama ofisi ndogo za TANU, kwani wapigania uhuru wengi wa Afrika akiwemo Nyerere mwenyewe walipofika jijini London walifikia chumbani kwake. Akiwa huko huko London, Novemba 19 mwaka 1960, Kambona akafunga ndoa na Flora Morio aliyekuwa Miss Tanganyika na binti wa Chifu Mareale wa Moshi, huku Julius Nyerere akiwa msimamizi. Mwaka huo huo Kambona akahitimu, akarudi Tanganyika na moja kwa moja akaenda kwenye bunge la Tanganyika. Akiwa katibu wa TANU, Kambona aliongoza majadiliano ya uhuru kati ya serikali ya Uingereza na TANU yaliyofanyika mapema Machi 1961, wakijadili juu ya tarehe ya uhuru, na hatimaye Disemba mwaka huo Tanganyika ikawa huru.
Jubilation was unbounded in Dar es Salaam.
Baada ya uhuru, Kambona akawa mmoja wa mawaziri wa kwanza wa Tanganyika huru. Watanganyika wengi walitegemea nafasi zote za juu serikalini na taasisi zake zingeshikwa na wazawa. Lakini hatua ya Mwalimu Nyerere ya kuomba na kukubaliwa na Malkia wa Uingereza Kumwongezea gavana wa kizungu muda wa kubakia nchini kusimamia serikali haikukubaliwa na baadhi ya wanasiasa, akiwemo Christopher Kasanga Tumbo aliyekuwa kiongozi wa chama cha wafanyakazi wa reli. Tumbo alitishia kuitisha mgomo nchi nzima. Ndiposa mwaka 1962 Nyerere akaona afanye jambo, akampeleka jijini London kuwa balozi mpya wa Tanganyika. Lakini hata hivyo, baada ya miezi michache Tumbo alijiuzuru na akarudi nyumbani. Januari mwaka 1962 Nyerere akajiuzuru waziri mkuu wa Tanganyika. Wengi wakaamini kuwa Kambona ndio muda wake, atashika madaraka hayo, kwani alikuwa namba 2 kisiasa wakati huo. Lakini Kambona alipata upinzani mkubwa kutoka kwa mawaziri wenzake na mwishowe Nyerere akamteua Rashid Kawawa kuwa waziri mkuu. Kwenye panga pangua, Kambona akaenda kuwa waziri wa mambo ya ndani kutoka kuwa waziri wa elimu. Mwandishi nguli na mwanahistoria Mohamed Salum anasema jambo hilo Kambona hakulipenda. 1962, baada ya Nyerere kuapishwa kuwa rais wa Tanganyika, akamteua Kambona kuwa waziri wa mambo ya nje. Kambona akapata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya kisiasa ya Afrika ya kuandaa mkataba ulioanzisha Umoja wa Mataifa ya Afrika, yani OAU. Na hata baada ya OAU, Tanganyika iliteuliwa kuwa makao makuu ya kamati ya ukombozi wa Afrika. Kambona akawa mwenyekiti wa kamati hiyo. Mwaka 1963 Kambona alifanya mageuzi kadhaa kwenye vyombo vya ulinzi. Kikosi cha ujasusi cha polisi kilichoundwa na wakoloni, Special Branch, kilivunjwa na badala yake iliundwa idara mpya ya usalama wa taifa. Vijana kutoka Umoja wa Vijana wa TANU wakaingizwa ndani ya idara hiyo. Pia Kambona alifanya mabadiliko ya jeshi la Tanganyika lililofahamika kama Tanganyika Rifle. Akawapandisha vyeo wa Afrika ili washike vyeo ambavyo bado vilikuwa vinashikiliwa na wazungu. Maofisa wa Kiingereza hawakupenda hicho kitu, na hawakupenda zaidi baada ya Kambona kuwashawishi maofisa watano kuwapeleka vijana 60 nchini Israel kupata mafunzo ya kijeshi. Kitendo hicho pia kikamuudhi Patrick Sholto Douglas aliyekuwa brigedia wa jeshi la Tanganyika Rifle. Siku chache baada ya mapinduzi ya Zanzibar, alfajiri ya Jumatatu ya Januari 20 mwaka 1964, yakatokea maasi ya kijeshi. Wanajeshi 15 wa jeshi la Tanganyika wa kambi ya Colito Barracks, kwa sasa ni kambi ya Lugalo, waliasi na kuwakamata maafisa wa Kiingereza na baadhi ya Waafrika. Kikundi kingine kilienda Ikulu kumlazimisha Rais Nyerere akubali matakwa yao.
Wakati wale askari wako Ikulu pale, kuna mmoja akenda kwa Job Lusinde akamwambia, sisi bwana hatuna ugomvi na Nyerere kabisa, lakini sisi tunachotaka hawa wazungu, sisi tumeshapata nchi yetu, nini wanabakia kwenye jeshi letu? Kwa nini waondolewi?
Mkuu wa usalama wa taifa Charles Mzena akawaambia madai yao wayapeleke kwa Waziri Kambona. Na wakati huo bodyguard wa Mwalimu Nyerere Peter Bwimbo akafanya mpango wa haraka wa kumtorosha Mwalimu na makamu wake Rashid Kawawa hadi Kigamboni, ambapo walifichwa kwenye nyumba ya Mzee Kizwezwe katika operesheni hiyo iliyoitwa Operation Magogoni.
Do mzee Kitwana Kondo, unajua Kitwana Kondo yeye alikuwa ndo msaidizi wa Kambona wakati ule. Mzee Kitwana Kondo kaniambia mimi uso kwa macho, asema Nyerere tulimtoa sisi Ikulu kwa kutumia gari la taka. Mimi nikamuuliza Mzee Kondo, nikutaje nitakapoandika habari hizi? Wakati huo ndo nafanya utafiti wa kitabu cha Sykes. Nikutaje kwa wewe? Akasema nitaje, wala tatizo. Na Kambona ndiye kwa siku tatu ndio naweza kusema alishikilia nchi. Yaani kama mwalimu tuseme, tunasema kuwa kile cha mwalimu kwa siku tatu alikaa nani? Basi tutasema Oscar Kambona. Basi Oscar Kambona alikuwa kila baada ya nusu saa sauti yake utaisikia TBC anaeleza hali iko hivi, hali iko hivi. Yeye ndio alikuwa anazungumza na wale askari walioasi.
Waasi hao wakataka Kambona akaongee nao jeshini, na alikwenda na akawatuliza. Ndiposa Nyerere na Rashid Kawawa wakajitokeza hadharani. Akaulizwa Mwalimu Nyerere, ulikuwa wapi siku zote tatu? Akasema, nilikuwa Dar es Salaam. I was in Dar es Salaam.
Watu ambao hawakujificha ilikuwa Kambona, Job Lusinde na Boki Munanka. Na kwa kweli haikuwa kupindua serikali.
Baadaye waasi walilianzisha tena, hivyo ikabidi maasi hayo yazimwe kwa msaada wa Uingereza na baadaye wa Nigeria. Kwa hiyo hali jeshini haikutengamaa, kwani zilisambaa taarifa kuwa Christopher Tumbo aliandaa njama za kuitingisha serikali. Nyerere akaiomba Uingereza ije isaidie kuwanyang'anya silaha waasi. Baada ya maasi ya jeshi kuzimwa, taarifa zikaanza kusambazwa kuwa Kambona alihusika moja kwa moja na uasi huo.
Mwalimu na Kambona walikwenda Uingereza. Gazeti la Daily Telegraph likaandika kuwa Kambona amehusika na ule uchochezi kuasi. Haya yanasemwa wapo kwenye kikao cha serikali, Mwalimu yupo na Kambona yupo kama waziri wa mambo ya nchi za nje. Kambona alilia machozi kabisa, maana kaona uchungu, kwa nini unamzulia.
Mwaka 1964 Kambona akawa mjumbe aliyesaidia kuziunganisha nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, na akawa mmoja wa mawaziri wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Kambona alikuwa ni mmoja wa mawaziri wachache sana waliokuwa wanajua mchakato wote wa muungano kwa undani. Kutokana na staili yake ya nywele na urahisi wa kufikika na vijana, watu wakazidi kumpenda. Mwaka 1965 likapangwa baraza jipya la mawaziri. Kambona akatolewa Wizara ya Ulinzi na Mambo ya Nje, akapelekwa TAMISEMI. Wengi wakaona ni kama Nyerere anampunguzia madaraka Kambona na anazidi kumsogeza mbali. Lakini Kambona akaendelea kupiga kazi. Februari 5 mwaka 1967, Rais Nyerere alitangaza Azimio la Arusha, nyaraka ya tano iliyokuwa na lengo la kujenga taifa la kujitegemea la kijamaa, na Kambona alikuwa katibu wa kikao kilichopitisha azimio hilo. Mwezi Juni mwaka huo yakafanyika tena mabadiliko ya baraza la mawaziri. Kambona akatoka TAMISEMI hadi waziri wa serikali za mitaa na maendeleo vijijini, na wengi wakaona sasa ni muda wa Kambona kujitafakari, kwani Mwalimu anazidi kumsogeza mbali. Inaonekana Kambona hakukubali cheo hicho, kwani hakuonekana kwenye hafla ya uapisho, na muda mfupi tu akatangaza kujiuzulu nafasi zote serikalini na kwenye chama, akidai kuwa amejiuzulu kwa sababu za kiafya. Julai mwaka 1967, kwa kuwa Kambona alikuwa ni mtoto wa mjini, alitonywa na marafiki zake kwamba kuna mpango wa kumkamata na kuwekwa kizuizini. Akapanga mpango wa kutoroka nchini. Akanunua tiketi mbili za ndege zenye siku mbili tofauti, na badala yake akasafiri kwa gari kuelekea Nairobi, Kenya. Akafanikiwa kuwachanganya maafisa usalama waliokuwa wanamfuatilia tangu aanze kutofautiana na Nyerere. Na kisha baada ya kukaa Kenya kwa muda akatimkia Uingereza. Siku chache baada ya Kambona kutoroka, Mwalimu hakukaa kimya. Alipokuwa akiongea na viongozi wa TANU mjini Morogoro alisema, na nukuu, "Itachukua muda mrefu kufahamu sababu za Bwana Kambona kujiuzuru, lakini jambo moja ni dhahiri, Kambona amenidanganya mimi, TANU, Tanzania na Afrika." Mwisho wa kunukuu. Na baada ya Kambona kuondoka, watu wake wa karibu wakiwemo wadogo zake Otin na Matia Kambona walikamatwa kwa makosa mbalimbali, ikiwemo kutaka kuwashawishi wanajeshi waipindue serikali. Jumanne ya tarehe 23 Januari mwaka 1968, Rashid Kawawa, makamu wa pili wa rais na waziri mkuu, alilitaarifu bunge kuhusu Kambona, na nukuu, "Wote mnajua kwamba Bwana Kambona aliikimbia nchi mwaka jana. Kabla hajaondoka tarehe 6 Disemba mwaka 1966, shilingi 500,000 ziliingizwa kwenye akaunti yake toka benki moja ya Uingereza. Uchunguzi wa BOT toka Kambona atoroke umeonyesha kuwa tangu Juni mwaka 1965 na Disemba 1966 Kambona aliingiza katika akaunti yake jijini Dar es Salaam shilingi 896,800. Na Kambona pia alikuwa anamiliki majumba mengi ikiwemo nyumba ya Magomeni, Kunduchi Beach, Msasani Beach, Morogoro na Songea." Mwisho wa kunukuu.
Ilipofika mwaka 1968, Kambona naye akawa anajibu mashambulizi kupitia vyombo vya habari. Akawa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Mwalimu. Na hapa alikuwa nchini Nigeria.
I feel a bit unhappy with the development of the present in Tanzania because I have my concern that the events are leading towards the establishment of dictatorship in my country.
Januari 12 mwaka 1966, kwenye sherehe za mapinduzi Zanzibar, Nyerere alisema kuwa Kambona ni mwizi na mhuni kisiasa. Kisha nyimbo nyingi za kumkejeli Kambona zilitungwa majeshini na mashuleni, lakini zilizokuwa maarufu ni mbili. Moja ilisema hivi: Alimselema alija, akija Kambona chinja, chinjilia mbali. Na nyingine ilisema hivi: Kambona kaolewa wapi? Kwa wazungu. Kisa nini? Tamaa ya mali. Nyimbo hizo zikawa maarufu sana Tanzania nzima. Mwaka 1969, mwaka uliodaiwa kutekelezwa mapinduzi yaliyoratibiwa na Kambona, ikaja kamata kamata. Wanasiasa walikamatwa akiwemo Bibi Titi Mohamed aliyekuwa muasisi na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa TANU ambaye alijiuzuru nafasi za uongozi baada ya Azimio la Arusha. Mashtaka yalikuwa ni kwamba washtakiwa saba wakishirikiana na Kambona kati ya Machi 1968 na Oktoba 1969 walitaka kumuua Rais Nyerere na kuipindua serikali. Washtakiwa hao saba ni Bibi Titi Mohamed, Michael Kamaliza, Gray Mataka, John na Elia Chipaka, Captain A. Milinga na Chacha. Kesi ilianza kurindima Jumatatu ya tarehe 6 Juni mwaka 1970 na washtakiwa wote walitiwa hatiani kasoro A. Milinga na Kambona ambaye hakuwepo. Wengine walifungwa miaka 10 na wengine walifungwa maisha, na Bibi Titi alikuja akapata msamaha mwaka 1972. Mwanzoni mwa mwaka 1982, Padre Methodius Kilaini alipata ajali mbaya ya gari na akapasuka kichwa. Februari 26 akapanda ndege ya shirika la ndege la Tanzania, Air Tanzania, iliyokuwa inatoka Mwanza kwenda Dar es Salaam. Lengo lake akifika Dar atafute ndege kwenda Roma nchini Italia kutibiwa. Padre huyu hakujua kuwa ndani ya ndege hiyo yenye abiria 99 kuna vijana watano waliokuwa na nia ya kuiteka ndege hiyo.
Watekaji ni Waswahili, akina Musa Memba na rafiki zake walikuwa watano. Wengine ilikuwa nao nimeketi nao hivi hivi. Waliamka tu hivi kimchezo, wanaingia kwa pilot. Kumbe kule wanakwenda na bastola. Kumbe haikuwa hata bastola, ilikuwa ni kinyago tu.
Ndege hiyo tu ilivyopaa, vijana hao wakaelekea chumba cha marubani na kuwaamuru waielekeze ndege Nairobi. Watu hao ni Musa Memba, Yasin Memba, Muhammad Ali Abdalla, Abdalla Ali Abdalla na Muhammad Ahmed, ambao wote walidaiwa kuwa ni ndugu. Walipofika Nairobi, watekaji wakaamrisha mamlaka ya Kenya iwajazie ndege mafuta, la sivyo wataua watu. Basi walivyojaziwa wakawashusha abiria watano kama ishara ya amani. Ndege ikapaa kwenda Jeddah, Saudi Arabia. Saudi Arabia wakapewa tena mafuta, ndege ikapaa kwenda Ugiriki. Watekaji hawakuwa na silaha halisi, waliingia ndani ya ndege na silaha feki, ila walienda kuzichukua silaha halisi ndani ya chumba cha marubani, ambazo ilikuwa ni kawaida kwamba abiria walikuwa wanazikabidhi kwa rubani kabla ya safari. Katika safari hiyo, rubani mmoja akapigwa risasi kwa bahati mbaya. Baada ya kutua Ugiriki, abiria wawili wakashushwa. Ndege ikaelekea Uingereza na wakaruhusiwa kutua kiwanja cha Stansted. Walipotua tu, watekaji wakaomba kuongea na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, balozi wa Tanzania nchini Uingereza na mwanasiasa Oscar Kambona.
We have a request. Would like the following person to meet the aircraft on arrival. Is the Tanzanian High Commissioner in London and the British Foreign Minister and Mr. Oscar Kambona.
Baada ya hapo, msururu wa majadiliano ukaanza.
Nia yao walikuwa wanataka Nyerere ajiuzuru, serikali itoke, walikuwa wanampenda Kambona arudi atutawale, basi ndio ilikuwa nia yao.
Waziri Mkuu wa Uingereza wakati huo, Margaret Thatcher, akasema hawa wameingia na hawatatoka. Kambona alifika uwanjani na akaongea na watekaji, akasema wao waachie mateka.
Na ni kweli baada ya muda baadhi ya mateka wakaachiwa, na baada ya mazungumzo ya muda mrefu mateka wote waliobaki walikuja wakaachiwa na wakafanikiwa kurudi Tanzania. Watekaji walikuja na wake zao pamoja na watoto, na watoto ndio waliobeba silaha kutoka ndani ya ndege kuwapelekea maafisa wa usalama kabla mazungumzo hayajaanza. Machi mosi mwaka 1982, Mwalimu Nyerere aliandika barua kwa Margaret Thatcher ya kumshukuru. Na Machi 4 mwaka 1982, mateka wote wakawa wamefanikiwa kurudi Tanzania. Padre Kilaini akabaki Uingereza kwa ajili ya matibabu, na utekaji huo ni kama ulimpa lifti safarini. Musa Memba alihukumiwa kwenda jela miaka 8 nchini Uingereza. Mwaka 1990 alirudi Tanzania ambapo alikamatwa na kuwekwa gereza la Ukonga mpaka alipokuja kufariki dunia mwaka 1991. Yasin Memba na Tahir walihukumiwa miaka 3 na walitoka mwaka 1984. Yasin Memba alikuja kuwa kada maarufu wa Chama cha Mapinduzi na wakili maarufu sana nchini Tanzania, na alifariki dunia Machi 18 mwaka 2018. Haikujulikana Kambona aliongea nini na watekaji, lakini bila shaka umeona ni jinsi gani mwanasiasa huyu alivyokuwa na ushawishi katika siasa za hapa nchini na mambo aliyoyafanya kiasi cha kuvunja urafiki mkubwa aliyokuwa nao na baba wa taifa hili. Julai mwaka 1997, Kambona akafariki dunia, akaenda kuzikwa kijijini kwao kwenye mwambao wa Ziwa Nyasa. Kambona na rafiki yake Nyerere hawakuwahi kuonana tangu atoroke mwaka 1967, na wala Nyerere hakwenda kwenye mazishi yake. Oscar Kambona akazikwa huku nyuma akiwa amekiacha chama cha upinzani cha Tanzania Democratic Alliance ADA TADEA alichokianzisha miaka ya 90. Hakika nchi hii imetoka mbali sana. Nite MC Shonde Live.